Tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi. Umeamka vizuri eh? Hebu salimianeni kwanza. Kanisani hata hujasalimiana, salimie jirani yako. Wakati tunaanza ibada, wimbo wa mwanzo tuliimba ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Hebu turudie. Sasa kila nikiwaangalia naona mmenuna nuna hivi. Wimbo unaimbwa ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, yaani hata kofi huwezi kupiga. Kwa hiyo hata kama maisha ni magumu, kila tunaposali kwenye hitimisho la misa tunakutana na maneno haya wakati wa Baba Yetu: wala usifadhaishwe na jambo, wala usifadhaishwe na jambo. Basi wapendwa, leo tuna tafakari kuhusu sala na unyenyekevu. Sala, masomo yetu yanatuweka katika namna nzuri ya kutafakari. Sala ni nini? Sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuzungumza naye. Mtakatifu Teresa wa Avila anasema sala ni mazungumzo ya upendo kati ya Mungu na mwanadamu. Na ni katika sala tunaweza kuongea na Mungu, tunazungumza naye, tunamwambia na mahitaji yetu, lakini tunakuwa pia tayari kubadilika kutokana na sala tunayoisali. Tunaposali tunaweza tukaomba jambo fulani. Sala yetu hailengi kubadilisha namna Mungu alivyopanga mambo yaende, ila kwa kiasi kikubwa inatubadilisha sisi tunapoweza kudumu katika sala. Na tujiulize maswali kadhaa leo, na maswali haya: ninaposali sala yangu ni nini? Lakini sifa ya sala ikoje? Lakini tunasali mimi na wewe tunasali kwa namna gani? Sasa sala inaweza ikafanyika kwa namna nne: kuomba, kushukuru, kumwabudu Mungu, kuomba toba na neema pia. Sasa sala yetu ni ya namna gani? Somo la kwanza kutoka katika kitabu hiki cha Yoshua bin Sira anatueleza namna ambavyo kuna makundi mawili, na makundi haya ni tajiri na maskini. Alafu Injili inatupa pia mtazamo wa watu wawili, Mfarisayo na mtoza ushuru. Kwenye somo la kwanza, matajiri waliwaibia na kuwanyonya maskini, halafu wakatumia ile sadaka. Kwa leo tungetumia neno kutakatisha, ule unyonyaji. Wakachukua wanaipeleka kama sadaka kanisani. Ndio maana Mungu anasema hata mkubali, Bwana ndiye mhukumu, wala hajali cheo cha mtu, kwa sababu wale walionekana ndio wanaotoa, ndio wanaopata haki zaidi, lakini ndio waliobarikiwa. Na anasema hata mkubali yoyote dhidi ya maskini, kwa sababu kila anachokitoa amekinyonya au amekitoa kwa maskini. Sasa hao wawili kwenye somo la Injili mambo yanakuwa ya tofauti kidogo. Kunao Wafarisayo. Neno Farisayo ni mtu ambaye ametengwa. Walitengwa na hawa walijifunza neno la Mungu wakaliishi na wakasaidia pia namna ambavyo tumeweza kulipokea mpaka leo hii. Dini ya Kiyahudi ilimdai mtu afunge mara moja kwa mwaka, mara moja. Hasa walikuwa wanafunga mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo kwa mwaka anafunga kama mara 100 na kitu hivi, sababu si kuna majuma 52, sio? Kwa hiyo zidisha mara mbili. Lakini alipaswa afunge mara moja kwa mwaka, anafanya hivyo. Kwa hiyo hili likampa kiburi kwamba mimi nafanya zaidi ya mwingine. Alafu la pili, walifahamu Torati, walifahamu maandiko matakatifu. Kwa hiyo wakajipa cheo kwamba sisi tunajua, alafu hao wengine hawajui zaidi. Ndio maana Kristo anapingana nao. Yale walioyafanya kwa nje waliyapa nguvu yaonekane kwamba yanaingia pia katika maisha yao ya ndani, lakini haikuwa hivyo. Yesu anawaambia wanafiki ni unaosha nje ya kikombe, lakini ndani kuna uozo.
Huyo mtoza ushuru. Watoza ushuru kama TRA ya sasa hivi sasa. Kwa hiyo wale watu wa TRA mtanisamehe, ninyi ni watoza ushuru. Sasa hawa ilikuwa tofauti na kipindi chetu hiki. Walipokuwa wamekaliwa na wageni Warumi na watu ambao kwa kipindi hicho kwa sasa, lakini kipindi hiki walikuwa Warumi, walishirikiana kuwadai kodi, kuwatoza kodi wenzao Wayahudi. Halafu manake alishirikiana na mnyonyaji aliyetesa wengine, aliyenyanyasa wengine, aliyewaweka utumwani. Kwa hiyo walimsaidia kwa sababu kodi ilisaidia kufanya zile shughuli za uendeshaji za serikali. Kwa hiyo watoza ushuru walitambulikana kama wadhambi wa hadharani, public sin. Lakini licha ya kwamba walifanya kazi waliopewa katika kutoza kodi, waliongeza hapo kiasi fulani. Kama ulitakiwa ulipe shilingi 200, unaweza kukuta umelipa 1000. Kwa miaka ya hapa karibuni unakuta wamewekewa viwango kwenye kila mkoa na kila wilaya. Wewe unatakiwa ukusanye kiasi hiki. Sasa anakipataje? Kwa tunazungumza miaka 2000 iliyopita, 2000 na kitu iliyopita, lakini mpaka leo vitu kama hivi bado vinafanyika. Waliongeza kwenye kile walichotakiwa, kwa hiyo walikuwa wezi. Ndio maana ukikutana na mtu kama Zakayo anakuambia kama kuna mtu nilimchukulia kitu nitamrudishia mara ngapi? Mara 4. Maana yake alikuwa nayo. Sasa hawa wana tofauti kwenye namna zao wanavyojongea huruma ya Mungu. Mtoza ushuru anaomba toba. Kwanza mimi ni mkosefu. Sala ambayo tunaisali kila wakati tunaposema na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Na anakaa mbali, anainama, anaabudu, anasujudu. Alafu anaomba toba na msamaha, nimekosea, najua sio mkamilifu. Lakini haishii hapo tu. Anasali kwa imani, tumaini na mapendo. Ana imani licha ya kwamba ana uovu, Mungu atamsamehe. Anatumaini lijalo, lakini anasali pia kwa mapendo kwa Mungu. Na sala yetu lazima iwe kwenye hayo mambo matatu. Mtakatifu Francisco Asizi anasema hayo ni kama mafiga matatu kwenye sala na maisha ya Mkristo. Ukitoa imani hakuna tumaini, hakuna mapendo. Ukitoa mapendo hakuna imani, hakuna matumaini. Kadhalika ukitoa tumaini hakuna imani wala mapendo. Lakini anasali kwa unyenyekevu. Na mwisho anadumu katika kusali. Anarudia rudia sala yake, Mungu mimi ni mkosefu unihurumie. Aliirudia mpaka wakati anaondoka. Na sisi tunaposali, hiyo ndio namna yetu ya kusali inavyopaswa kuwa. Tusali kwa heshima, tusali kwa unyenyekevu, tusali kwa imani, matumaini na mapendo, lakini tudumu katika kuomba. Ndio maana wakati wa Pentekoste baada ya kupaa tunasali novena kwa siku 9. Novena ile ya siku 9 ni sala ya mnyororo, ya muunganiko, ambayo inatufanya tudumu katika sala. Farisayo anajisifu, anajinadi, mimi nafunga mara ngapi? Nafunga mara 2, mimi sio kama fulani. Na haya ndiyo maisha ya mwanadamu mara nyingi. Unaweza ukatazama jirani yako au ndugu yako, sema mimi ni mdhambi lakini yule kanizidi. Kafanya tayari hakuna unyenyekevu hapo. Na ndio maana Mtakatifu Francisco wa Asizi anasema unapokuwa mnyenyekevu, hata Kile kiburi cha kukufanya ujione kwamba wewe ni mnyenyekevu zaidi, lazima ukiondoe. Lazima ufanye. Mnaweza mkakaa mnapimana, ni wakina mama mmekaa, ni mkasema bwana, sisi wote wanadamu, lakini fulani amezidi bana. Amefanya hauna tofauti na Mfarisayo. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tunavyovifanya ndivyo vinavyotuweka kwenye nafasi hii ya hao watu. Unyenyekevu, kujiona mbele ya Mungu kwamba sina kitu ila vyote ni yeye amenipatia. Na ukiwa mnyenyekevu unaweza kusalimia wengine, unaweza kuonana na wengine, unaweza kuwatembelea wengine, utashiriki kwenye jambo lao. Tuna namna fulani tumejitengeneza. Siku hizi ukienda kwenye misiba inakuwa kama sherehe vile, si ndio? Yaani namna tunavyohangaika na mtu ambaye tayari Mungu amemuita kwake ili sisi tule tunywe. Unajiuliza sasa, angehudumiwa hivi akiwa hai ingekuwaje? Yaani inakuwa ni kama sehemu ya kutengeneza. Sawa, ni sherehe yake, lakini inakwenda mbali sana. Naenda mbali sana. Tungeweza tukafanya mambo mengine mazuri zaidi tofauti na gharama za msiba. Gharama ya msiba milioni 100, milioni 50, milioni ngapi? Alafu huyo anayeombewa mnayemsherekea, wakati mwingine mnasahau hata kuweka nia mbili tatu za misa kwa ajili ya yule marehemu. Tunakula, tunakunywa, tunaondoka. Lazima tufikirie upya namna yetu ya mazishi. Sasa wako watu hata msibani akifika anaangalia angalia hapo tumekaa hivi, hali anaondoka, hanywi hata maji. Yaani wakishazika huyo, si mnawaona? Na pengine si mimi na wewe. Na hili limeingia hata kwa mapadri. Unakuta padri anafika anasali, akishamaliza, jamani nina haraka. Hakuna popote anapowahi, pengine anawahi. Kaa nao, wafundishe, watie moyo, watie moyo wale watu. Sawa, nimekuja kwa ajili hiyo, nitakaa na ninyi. Hilo la muhimu sana. Sehemu nyingi padri anafika anakuwa tena kama sisi. Msiba umeisha, huyo halagi kwa mtu. Kama tukiwa wadogo nilikuwa naambiwa usile kwa nini? Sasa mnaendelea hivyo hivyo. Unakuja kwenye msiba, ukimaliza unaondoka. Kaa unyenyekevu, baki, jishushe. Hata kama kwenye ile familia pako kwenye hali gani, kaa nao. Lakini wewe ukipata unataka tuje tukae, tule na tufanye nini? Unyenyekevu. Wakati mwingine hata nyumba yako hakuna mtu anayeweza kuingia. Lakini msiba ukitokea mpaka makochi unatoa toa nje kalieni. Lakini hakuna jirani amewahi hata kufika hapo. Unyenyekevu. Nini? Niliwaambia wanafunzi mahali, niliwaambia hata mwanafunzi anayefaulu sana kuna wakati inampa kiburi. Kienda kwenye interview anaona ana nafasi ya kupata, akipata mwingine anasema amependelewa. Je, uko tayari kujifunza? Mimi naambia hata kama mnaajiri, najua kunaweza kukawa na HR hapa. Yule ambaye angalau ana kasapu kamoja, mchukue, anafahamu kazi, yuko tayari kujifunza. Lakini ambaye hajakosea, mwanzo mwisho, ukimweka kazini utashangaa naye, lakini sio wote. Kwa hiyo hata ikitokea mambo yamekuwa tofauti, mshukuru Mungu kwa hilo. Paulo anatuambia nimevipiga vita vilivyo vizuri. Wakati wake wa kumiminwa umefika, wakati wa kufa. Na anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Mwendo nimeimaliza, imani. Sasa hapa nataka tutafakari jambo moja kwa ufupi kabisa, na ni sehemu ambayo inasahaulika sana. Nimesema mwanzoni mwa ibada tuko mwishoni mwa mwezi, ndio Dominika ya mwisho wa mwezi wa 10. Dominika ijayo itakuwa tarehe 1, na tarehe 1 inakuwa siku ya kuombea, siku ya watakatifu wote, lakini tunaanza novena ya marehemu. Hebu sema novena ya marehemu. Sasa novena ya marehemu inadumu kwa siku 8, na ndio wakati pekee tu katika mwaka wa kiliturujia mwanadamu Mkristo Mkatoliki anapata rehema kamili. Hapo tu, nyingine zote unapata rehema za muda, ukiacha zile ambazo zimetajwa, mfano kama mwaka huu, mwaka wa Jubilei, inatoa pia rehema kamili tutakapohitimisha kule mwishoni. Lakini hizi tunazofanya hija na vitu kama hivyo vinaendelea kutupa rehema za muda. Sasa rehema ni nini? Rehema ni msamaha wa adhabu ya dhambi. Hem, turudie.
Rehema ni
Ambayo kosa lake limekwisha kusamehewa.
ambalo kosa lake limekwisha kusamehewa.
Sasa nitaeleza kwa lugha rahisi, msamaha wa adhabu ya dhambi. Tuchukulie kula rushwa, adhabu yake ni viboko 10. Ukaenda ukaungama, nimekula rushwa na nini. Baada ya kuungama, lile kosa la rushwa linaisha. Adhabu ile viboko 10 kuna namna ya kuitoa. La kwanza ni kufanya majuto kamili, yaani ukae ulie kwa ajili ya dhambi, ulie na kulia na kuweka mkakati wa kutokurudia. Lakini siku ya ubatizo wako ukakumbuka na ukasali, kwa kuta umeungama alafu ukasali, ile nayo inakupa nini? Inakupa rehema, inakuondolea ile adhabu ya nini? Ya dhambi. Sasa hayo ni mazingira mbalimbali yanayokupa rehema. Ukisali mafungu 4 ya rozari ukayakamilisha, nayo inakupa nini? Rehema, inakuondolea ile adhabu ya nini? Ya dhambi, vile viboko 10 vile. Lakini ukasoma neno la Mungu na kulitafakari kwa nusu saa, nayo inaondoa ile viboko 10. Ukaabudu Ekaristi kwa nusu saa, inaondoa vile viboko. Kwa hiyo yako mazingira mengi ambayo yanatupatia hilo, lakini kubwa ni siku ya Pasaka pia ukarudia ahadi zile za ubatizo kwenye kesha la Pasaka. Alafu nyingine kubwa ambayo inaondoa sasa, inakupa rehema kamili ni tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 11, ambayo inaitwa Oktava ya marehemu. Wewe msema Oktava ya marehemu. Sasa nataka mwaka huu tuifanye kwa njia ambayo ni nzuri na ambayo itakusaidia wewe. Paulo katika waraka wake kwa Filipi anasema, kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa hiyo faida iko wapi? Unaipataje? La kwanza, ili uweze kupata rehema kamili katika hizi siku 8 ambazo tutazianza Jumapili, la kwanza unatakiwa usali na uombe kwa ajili ya marehemu. Sali na omba kwa ajili ya marehemu wako. Alafu la pili, uungame dhambi zako. Alafu utembelee makaburi na kusali hapo kwa uchaji. Sasa ninyi mna bahati, yaani hata ukishindwa kwenda kote kunalo hili hapa, si mnaliona hivi? Kuna mtu afahamu hapo kama pana kaburi ujue? Kuna kaburi hapa la Askofu Dennis Daniel. Kwa hiyo unatembelea, kufika tu hapa ukaja, sio umekuja kwenye misa ukasema nimetembelea kaburi, hapana. Ila lazima uende hapa usali hapo kwa uchaji. Unaweza ukawa na maji ya baraka, nyunyiza, alafu weka hapo kamshumaa. Kama ni nyumbani, Safisha safisha kidogo, weka hapo na maua, nenda na kaua, weka hapo. Kwa natarajia wiki inayofuata nikute maua maua hapa, nikute vimishumaa mmeweka na watu mnakuja na kusali hapa, kwa sababu ukishindwa kwenda kule, kama ni karibu nenda. Yaani hii si ya kukosa, hii sio kwa mara moja kwa mwaka ndiko unakopata rehema kamili, tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka tarehe 8 mwezi wa 11 hapa. Hayo mambo marahisi namna hiyo. Kwa hiyo sali kwa ajili ya marehemu, ungama dhambi zako, pokea na Ekaristi, sali kwenye kaburi, weka hapo na mshumaa, washa hapo. Kwa hiyo natamani muwe na vimishumaa, Kuna vile mishumaa vifupi, mvinunue, muwe navyo, mvitafute. Kama unao nyumbani uchukue, nenda. Kama ni kaburi la mzazi, la ndugu, la mume, la nani, weka pale, nenda nafanya usafi. Tunawasahau hawa ndugu zetu. Sasa kwa nini tunaombea marehemu? Chimbuko lake ni maandiko matakatifu. Daudi alifiwa na mtoto aliyemzaa katika uzinzi na alilia sana kwa ajili ya yule mtoto. Lakini ukisoma kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12:46, wanakusanya sadaka kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu marehemu. Wanapoenda, walienda vitani wanajeshi. Baada ya vita kuendelea kuwa inaendelea na baada ya kuisha, wakaenda wakawakuta wale ndugu zao waliokwenda kupigana wana vihirizi ndani yao. Wakachukua vile vihirizi wakasema hii sasa hii itawaharibia. Wakaenda wakakusanya fedha wakawaombee hekaluni. Sasa kwa sasa hivi nikitazama jinsi hali yetu ilivyo inatupa mashaka sana. Yaani tunayo chuki kubwa na viongozi na askari. Sijui kama ingetokea askari amekufa kama mnaweza hata kumwombea. Nasema kwenye mitandao unasikia Mungu asante hata kwa hili dogo. Kweli tumefikia kwenye chuki ya aina hii. Tunasema asante kwa hili dogo kubwa unalotaka nilipe. Nao ni Mkristo unakuta ameandika hivi. Hebu tujitahidi. Tuwaombee pia. Tuwafanyeje? Waombeeni, kazi ni ngumu, si watoto wetu, si wanao, si waume za watu hao. Waombeeni. Kwa hiyo wakawaombea. Lakini zaidi yako mazingira mbalimbali ambayo yanatupa mwanga wa kuombea ndugu zetu marehemu. La kwanza, kuna ambao tuliishi nao tukawapenda na wanapofariki tunapaswa kuendelea kuwaombea. Huko wimbo mmoja wa zamani, yule mtunzi anaimba anasema, urafiki wa aina gani? Nilipokuwa na matatizo, nilipokuwa na shida hukuja. Nikifa je, utanikumbuka? Anakumbusha. Kwa hiyo wengine walikuwa marafiki zetu, tuendelee kuwaombea. Lakini la pili, pengine sisi tuliwaongoza kwenye baadhi ya dhambi, tunapaswa kuwaombea. Sasa kanisa limegawanyika katika sehemu tatu. Kanisa la wasafiri, mimi na wewe, mahujaji wa matumaini. Kanisa linaloteseka, walioko toharani leo tunawaombea, lakini kanisa la ushindi mbinguni. Sasa unapomwombea marehemu, kama Mtakatifu Monika alipomwambia mwanaye, mwili wangu zika popote, ila unikumbuke kwenye nini? Kwenye altare ya Bwana. Tusiwasahau hapa. Inatukumbusha pia sehemu ya tatu, kwa nini tunaombea ndugu zetu marehemu. Kuna ambao wametuomba, anakuambia nikifa niombee, au aliacha wosia, nikifa niombee. Na ndio maana nimetanguliza kusema kwangu kuishi ni Kristu na kufa ni faida. Unapomwombea marehemu, akishatoka toharani akienda mbinguni, anakuwa mwombezi wako tayari, ni faida ya kwanza hiyo. Lakini la pili, unapomwombea marehemu alafu bahati nzuri tayari yuko wapi? Mbinguni, ile inabaki kama benki yako, yaani kama umeweka akiba benki.
Utakapokufa inakuwa ni njia ya kukupeleka wapi? Mbinguni. Faida ya ngapi? Ya pili. Lakini faida ya tatu ni muunganiko unaoendelea kati ya sisi na wale ambao tuliishi nao tukawapenda. Sasa yako mambo ya kufanya, sikiliza vizuri. Wewe jitahidi ujipange kwa ajili ya maisha yako baada ya kufa pia. Unayo hela yako, usiache kujitengea hapo kabajeti kwa ajili ya nini? Wa kukuombea nia za misa. Naomba nikifa kwenye akaunti kuna milioni 20, milioni 5 kwa ajili ya kuniombea nini? Mimi. Faidi hela yako kwanza hata baada ya kufa. Inawezekana kwenye kanisa. Mungu ni mwema. Mwambie jirani yako faidi hela yako hata ukishakufa. Hilo la muhimu sana, jiandikie. Lakini la pili, unaweza ukanunua hata kifaa cha ibada, kalisi, siborium na vitu kama hivyo. Unakiandika jina, unakichora msalaba, unaandika rest in peace Katarina. Samahani kama uko hapo. Rest in peace Jovin Mapendo. Si ndio? In loving memory ya fulani fulani. Hautakufa. Lakini ukifa kile kitakapokuwa kinaendelea kutumika, tayari akiadhimisha misa, wewe mambo yako yanafanyaje? Yanakunyookea. Ndio maana maisha ya Mkristo ni mradi. Mradi unahitaji pia mikakati. Weka mikakati yako vizuri na usiogope. Mimi nakumbuka nilisafiri na wanashirika wa Mtakatifu Ana. Sasa tukiwa kule kukawa kuna kaklipu kalikuwa kanatembea tembea sana. Sasa wakafariki mapadri wawili wa shirika moja, na yule mmoja ni kama tumefanana fanana hivi. Mkikitafuta mpaka sasa hivi bado kipo. Ukiangalia TikTok sijui wapi. Wakaandika apumzike kwa amani. Kwa hiyo kile kiklipu changu naongea wakapiga apumzike, na nikapata apumzike za amani kama milioni 1 hivi. Kwa hiyo mimi tayari nina salio. Wewe kwani nimekufa? Wameniombea na mimi niko hai. Kwa hiyo usiogope, andika hivyo. Tumia hata kile ambacho unacho sasa hivi ujiandae kwa ajili ya maisha yajayo. Huwezi kujua. Kwa hiyo hii wiki nzima unalo la kujiandaa kwa ajili ya siku ya marehemu. Waombee, na sisi tukifa tuombe watu watuombee. Mimi napenda sana nitumie mfano wa Baba Mkoba. Alifariki siku chache zilizopita, kama miezi michache. Alitoa wosia, nikifa atakayesikia tu aniombee misa 50. Misa ngapi? Na kuna watu mliambiwa na bado hamjatekeleza, salini. Sasa wewe na mimi ni nani? Tuambie, acha wosia. Licha ya kwamba hii kiwe cha fulani, hii kiwe cha fulani, lakini sema nikifa mniombee misa kadhaa. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi tumuombe Mungu atusaidie katika kuishi kwetu, tuweze kuwa wanyenyekevu, lakini zaidi kila tunapoingia kwenye nyumba ya ibada, basi maisha yetu yabadilike, tuwe wanyenyekevu zaidi, lakini tuunganike na Mungu kwa njia ya sala. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla ya nasadiki, tutaomba wale washirika wa Mtakatifu Ana ambao watarudia.